Yaani kwa sababu sisi tunajua tunapiga mtu kama ngoma. Unajua kuna Kiswahili wanasema kuchapa mtu kama ngoma. Hiyo ndio ile kitu ambayo tunaenda kuonesha tarehe 19. Na wanajua kikosi yetu vile ambayo inachangamka. Ile kikosi yao majina mingi sana ni majina ya wakina mama. Sisi hatuogopi.
Jina la kimama?
Yeah. Kwani mtasangaji na wewe unashindwa kujua kama kuna Debora pale?
Debora jina la kimama? So Dibula.
Ni Debora hiyo jina ya wamama. Na sisi tunajipanga, tuna golikipa yetu, wachana na ile ya kwa wanaita Kamara. Ile hamuna kitu.
Uogopi hiyo?
Siogopi kitu kwa sababu sisi kama tunaweza kumsitua Mamelodi Endegwe pale nani hapa Afrika ya Kusini.
Nani Diala au nani?
Tunaenda kuwashutua Mamelodi, timu ya Mamelodi. Wanakuja hapa siku ile tukatoa sare, tukaenda kule tukafunga ile moja, ikaambiwa haiko, lakini paka leo ni heshima kubwa ambayo tuko pale. Na aka kuna kajamaa kamoja kanaitwa nani aka Ahmed Ali. Utasikia sasa hivi kombe ya shirikisho ni kikombe yenye heshima kubwa sana barani Afrika. Makati mara ya kwanza kalikuwa kanasema sisi tunakaa kiti ya nyuma, wenyewe wanakaa kiti ya mbele. Sasa tunabadilishana, wenyewe wanakuja nyuma, sisi tunakaa mbele. Na safari hii lazima watatulia. Tunaenda kusona hiyo mdomo ya Ahmed Ali. Tunasona mdomo yake na huwezi kumsikia akisema tena kitu hapo.
Lakini maneno yao waliokuwa wanazungumza ni kwamba nyie mmekutana na timu ndogo sana, ndio maana mlikuwa mnabutua butua tu mnashinda magoli mengi, lakini baada ya kukutana na timu za ndani za Tanzania, mmekutana na Ken Gold, mmekutana na Kagera Sugar, mlikuwa mnapata ushindi kwa kuwaso sana. Hii ni kweli kwamba nyie timu yenu ilikuwa mnakutana na timu mchekea sana?
Mtasangaji, nikuulize, unauliza swali na sisi tunaambiwa tuna tabia ya kuuliza maswali juu ya maswali. Kuanzia Tanzania inasaliwa, unawe kusikia Ken Gold inaingia kwenye kinyang'anyiro ya kombe ya shirikisho?
Hapana.
Au niwahi kusikia hata siku moja inaingia klabu bingwa?
Hapana.
Sasa hiyo ni mchezo wa nyumbani. Hatuwezi tukavunja tukamaliza makali ya sime kwa kindege ambaye iliwi. Wachezaji wetu tunajua kabisa ni kiwango kubwa. Tunachezesha kwa pole pole ili tusije tukaharibu mchezo mbele. Unajua kuna siku moja tulicheza na lambalamba hapa. Wale wa hawa marungani wa Simbwa wakaambia wale wa funja mguu, funja mguu. Aucho daktari ekapigwa vibaya kwa kiatu, kwa mguu. Ekalala na Pacome wakashindwa kuenda kucheza kule na ya ukwasi. Tunajifunza hapo, na unajua ndio maana mpaka leo unasikia hii kocha yetu Gamondi enetulia na kutakuuliza, naambia msitumie nguvu kubwa sana. Twanga goli moja tuchukue point. Twanga mbili chukua point, tuende nyumbani tukalale kwa boma, tusibiri wale wakubwa tukienda nao kule, tulete heshima kubwa hapa kwa boma. Sasa watu makati mnagombania kikombe ya hapa kwa boma, muumize wachezaji wakubwa muende kuharibu kule. Kweli unajua na wale jamaa wanajua kujiongeza. Mungu anaweza kunyima kitu kingine akusikunyime na kitu kingine. Wananyimwa uwezo wa kucheza sana safari hiyo, lakini wanaongezewa uwezo ya kupiga makelele mingi. Sasa ukisikiliza hiyo makelele yao na sisi tunanongoneza. Juzi hapa nipigia simu Gamondi nikaambia usisikie makelele yao jamaa, wanakujaza upepo. Uingize wachezaji wakubwa uambie wacheze kwa nguvu hapo waumie, na wao ni professional. Kesho tuende kushindwa kuchukua hiyo kikombe ya nini? Ya nini? Klabu bingwa. Wao unajua anakuja hapa Tanzania.
Nakuja hapa.
Hiyo inaletwa na Yanga.
Masai bwana.
Ulisa vile ambayo sisi tunaweka mguu kwenye shikilisho pale kikombe ile finali, wenyewe hawajawahi kufika hiyo.
Kwanza wewe Masai una uhakika kwamba utaweza kutoboa kwenye hatua ya makundi, kwa maana kuna TP Mazembe pale anataka alipe kisasi kwa mlichomfanyia mwaka uliopita.
Na ukisikia TP wasembe ni wasembe kweli. Vile ambayo tunawachapa hapa sasa hivi ndio kipigo kubwa zaidi ya ile ya siku ile. Unajua tairi ya mbele haiwezi kupitwa na nyuma. Makati ya mbele ikisunguruka, ya nyuma nayo inaendelea ya nyuma nayo inaendelea kusunguruka. Lakini usiseme tairi ya nyuma mwaka hii itaipita ya mbele. Labda tukate hiyo ya mbele ikae isisunguruke. Ngaraidwa nakwambia mwaka hii wasembe watatwangwa na sisi klabu bingwa ni ya kwetu, na Ahmed Ally atanyamasa, na nisaa mwambia hii maneno yasikie kila pahala ambaye yuko. Na wana kolo wote wajue kabisa Yanga ya sasa ni Yanga ambayo itaweza kuleta hiyo klabu bingwa, na itakuwa ndio tabia yetu kila wakati ni kuleta hiyo kila wakati. Jiulize, Pacome ilichambua wachezaji ya Waarabuni. Kulikuwa na mchezaji anauzwa bei ya ghorofa mbili na gari ya kutembelea hii nini ama gari yenye jina ya Nyundo, Nyindo, kwa jina yake kama Nyindo. Unaweza ukanunua hiyo gari na ghorofa ukajenga mbili, mchezaji moja. Lakini Pacome ilifuruta akachanganisha wachezaji na akafunga goli.
Bwana.
Ulisa wenyewe tangu pahala ambaye waliuza misikoni mpaka leo wanalia tu.
Kikubwa zaidi ambacho wao wanakisema ni kwamba hawawezi kufungwa tena mara nyingine, kwa maana ya mara ya nne. Wanachokwambia wao ni kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela, uogopi hiyo.
Hiyo ubaya bwege, hiyo ubaya bwege. Sababu na uhakika siku ambayo tutakutana nao tarehe 19 ndio itasemekana kwamba ni Simba ama ni Simba ambaye ni kufa. Watajua kwamba Yanga haichezewi manga idwo. Na unajua kuna watu wengine pale unakuta wanazungumza kwa sababu unajua njaa inatoa maelekezo. Kukuta watu wakipata njaa ndo wanazungumza sana, wanajifunza kusema ili waweze kupata chakula. Lakini kwa macho yao wakitazama wachezaji wa Yanga wanaona kabisa hiyo ni timu ya taifa tosha. Yanga ni timu ya taifa, unaweza ukaweka ikacheza na ikaleta kikombe hapa kwa boma.
Bwana, mpaka sasa hivi pale Simba wamefanya maboresho makubwa sana, wana wachezaji wapya wengi, lakini pia na kocha wao ni mpya, na wanakuambia wana jambo lao, wanataka wafanye jambo la kushangaza, na lengo lao wanataka walipe kisasi zile goli 5 kuzirudisha. Kama sio kurudisha, waondoke na pointi 6 katika msimu huu.
Inachekesha sana. Wakati wenyewe wanaendelea kulima, sisi tunavuna. Wakati wenyewe wanatengeneza wachezaji mpya, sisi tuna fulani ya kuweza kuleta kikombe. Ina maana wenyewe si wanajiandaa, wanatafuta wachezaji mpya. Sisi wachezaji wetu wanasaa changamka kama wanaogea ndimu. Yaani wakikutana hapo, hiyo kipigo ambao wanaenda kupata hapo. Tarehe ngapi ulisema tena?
19.
Mpaka naona huruma kusema. 5 ambao walipata siku ile, mimi naambia Gamondi, sipendi atukunje kidole moja atufanye hivi. Mkono ifunuke ikue hivi. Ikiwezekana ikue hivi na kidole moja iambie watu we. Sio ati mkono ikae hivi ama ikae hivi. Hakuna hiyo kitu.
Pale kuna mchezaji mmoja anaitwa Lionel Ateba, yupo pale mchezaji anaitwa SGR Joshua Mutale, au waogopi?
Hiyo sijara wanachukua majina ya treni ya umeme wamwekee ule mchezaji ili aweze kucheza vizuri, lakini hawawezi. Unajua kikosi ya Yanga ukisema wenyewe kwanza unaulizwa kwani hawaogopi? Unajua Yanga ikianza kutajwa kikosi yake wenyewe lazima waogope. Wanapiga hii makelele, lakini mrasangaji na kuambia mimi nasema tarehe 19 wakifungwa wakuja wachukue mke wangu hapa, wachukue mke wangu wakakae naye kwa boma na siulisi tena hiyo, mimi nimetoa.
Masai unasema? Masai, hebu irudie tena. Unasema tarehe 19 wafanyaje?
Wakifunga kama watafunga Yanga wakuje wachukue mke wangu.
Wanakusikia
Unajua mimi siweki kama ile ya siku ile ya Mjaku. Ile ya Mjaku ilikuwa ni urongo tu, alisema tu. Na haikuwa na bahati, Alikamwe aliposesha, alichelewesha hiyo maneno mpaka wasee wakajua. Lakini mimi niamua kweli, kama mtasangaji hii maneno nasema mbele ya wasaidi wale watazamaji yote ambao watakuwa wanatazama kubwa kuliko televisheni. Hii ni TV kubwa ambao watu wanatazama kwenye mtandao wa kijamii, waone hii maneno. Kama Simba ikifunga Yanga siku hiyo, wanitafute mimi na wapa mama yo waende na yeye ambaye nimeoa kwa ng'ombe mingi. Ni wakimchukua ni kama wamenichukua ile ng'ombe ambayo mimi nilitoa huko. Mama Ngaidwa.
Masai imeisha hiyo.
Imekwisa hiyo, na ninawaambia ukweli, hata watazamaji mkae mkijua, muambie kweli, mimi natoa mke wangu kama siku hiyo itakuwa hivyo. Mkuje singisiwa chanika museme na wapatia muende naye, nitabaki na watoto mimi wenyewe tu. Kweli
Masai, wewe uogopi?
mimi siogopi. Kwanza kikosi yao hata wangesema niwape na nyumba ambayo mimi nakaa, niwape na nyumba zangu yote wakwende naye, na wapa na ng'ombe zangu yote ambaye nifuga la rusa engraido, niwape yote kwa sababu ninajua. Unajua vile kitu naongea niko na uhakika. Wenyewe waweke mawe, mimi niweke pesa.
Bwana, nataka kumzungumzia kwanza Dube ambaye kwa sasa hivi anapata nafasi lakini nyingi zinaharibika. Labda kwako unamzungumziaje?
Mwanamke kutoa mimba mara moja ama mbili tatu sio kwamba inapoteza usasi. Unajua hiyo kupoteza poteza hiyo ni mara moja moja tu. Unajua ni mchezo ya kusema wale watu ambao tunacheza nao wasije wakatufunjia mchezaji mkubwa. Pale anacheza kama inasugasuga asije akafunjwa. Unajua anakosa magoli kwa sababu akili inasema chunga mguu yako, hii mguu ndio ya kutenyengeza kutoa bunduki siku ya kucheza na wale jamaa tarehe 19, na bado tuko na klabu bingwa inasubiri makundi.
Kwa hiyo hii inawezekana ndio sababu ya kutofunga sana.
Unajua upepo nayo inakwenda inabadilika. Wanaweza ukacheza mpira, siku nyingine unacheza kwa kusikiliza kocha. Unajua wachezaji wanasikiliza kocha. Wanasikiliza wakaambiwa Usilazimishe kwa uvunja mguu yako kwa sababu si bado tunakutemegea. Ndio maana inakosa hiyo magoli. Kama sio hivyo, Dube ngasa chanua. Na nakwambia tarehe 19 mwezi ya 10 ni ya 11 Ni mwezi ati mwezi ya 11. Hii mwezi ya 10 tarehe 19 ndio utajua Dube inakosa magoli ama inapata.
Na yule na nikala Yanga nyie mlimsajili kwa ajili ya Simba, unaona atatupia goli ngapi pale?
Sisi tunasajili wachezaji, hatusajili laini. Lakini wenzetu kuna makati ingine wanasajili laini. Sisi kila mchezaji ambaye anakuja hapo ni kwa ajili ya klabu bingwa, lakini Simba akijichanganya, oya ya, utasikia kilio yake, wataanza kufukuza kocha.
Maneno yalikuwa mengi, wanasema kwamba Simba mlikuwa mnawasema msimu uliopita kwamba wao na wazee, lakini sasa hivi yale maneno yamegeuka, yamerudi kwenu kwamba nyie ndio mna wazee, kule wana vijana. Vipi hiyo kwenu imekaaje?
Wazee ni binadamu toleo ya kwanza na wana nguvu yao. Na wale maneno wanasema, si unajua vile ambao wanasema wenyewe kubadilisha maneno ni kawaida. Kama vile ambao unasikia Mediali kalikuwa kanasemaje? Sisi kama tukikaa klabu bingwa kawaida yetu tunakutana, ukitazama unaona Ali, ukitazama kushoto unaona Malimod, unaambia hello kunjani. Sasa hivi sijui kunjani na kunjakia na kunjikia wapi. Mambo ene maneno inabadilika. Kanasemaje? Kombe ya shirikisho ni kikombe yenye heshima kubwa sana barani Afrika. Sasa nashindwa kushangaa na hii maneno ya wazee kwetu na kwao ni vijana, na ndio maana wanabadilisha hiyo maneno. Lakini wazee wanafunga hawafungi, wanachapa kazi. Na wazee ambao wanasema wataleta kikombe hapa, na wajue mdomo ya mzee inanuka ugoro, lakini inatoa maneno mzuri. Maneno ya mzee inafundisha na inanyorosa jamii, lakini inanuka ugoro. Wasisahau wazee, wazee ndio kila kitu hapa.
Nyie tuliona msimu uliopita mlienda, msimu ule uliopita, sio msimu wa jana, msimu uliopita wa nyuma kabisa, mlienda upande wa shirikisho, mlienda mpaka fainali, lakini hamkuchukua kombe, mlichukua medali. Simba sasa hivi wapo kwenye shirikisho, unaona wakichukua kombe au wakivaa medali kama nyie?
Mimi naona yote wataota hiyo ndoto mchana. We, hiyo kindoto hiyo ni mchana. Sababu ulisa tu. Wenyewe hawajawahi kufika shirikisho finali. Hawajawahi kuchukua hata medani. Wakasema ile si tunachukua rosari. Unaona vile wako na maneno mbaya. Na kiatu ya Mayele nichukua kule, wakasema akikuja huku yeye amechukua kiatu si kitu gani? Lakini kiatu ya huku walikuwa anachukua ile kichwa ya gololi Saido. Wakaanza kusema sasa hii ndio kiatu. Sasa nikaanza kuuliza ile ya nje ya mataifa kule na hii hapa kwa boma, ipi kiatu kubwa? Sasa Mayele vile ambaye anakuja tukamwambia kasa kiatu. Enepambana kile kiatu anakata kipande. Huyu anachukua mguu ya mbele, hapa kabele, na yeye akabaki na kisigino. Na bado anachukua ile ya kule Mayele. Bado heshima ya Yanga ni kubwa. Na sasa hivi wanasema ujue watu, ukiona mtu analalamika sana, ujue anashutuka, anaogopa. Ndio maana unasikia wanapiga makelele. Wanachukua wazee, wakikutana tunawachapa goli 5, 6, 10. Sasa hii kuna goli 5 tena. Kama sio 5 basi itakuwa ni 6.
Sasa tumalizie, nataka uniambie unaona Simba akifika wapi katika michuano ya hiyo ya shirikisho huku Afrika, lakini pia naona Yanga ikifika wapi katika klabu bingwa?
Klabu bingwa kikombe inakuja, Simba wanaenda kukuna nasi Kariakoo. Na kuambia wanaenda kukuna nasi Kariakoo.
Hata nusu hawafiki?
Nusu au afiki robo, haifiki nusu. Hata kilo wataisikia kwenye redio tu. Hamna nusu, hamna kilo hapo. Sisi tulienda robo, tukaenda nusu na tukaenda kilo. Ni fatau na wenyewe na sisi. Sisi ni watu wa sito. Na ndio maana unaona hata nguo yetu ambayo tunavaa inafanana na nguo na vitu ya vitamini, mboga ya majani. Tukipiga nguo ya kijani ni mboga.
Masai, mbona unavaa nguo nyekundu sasa kama ni Yanga?
Si wenyewe unakuta hata wenyewe wananifundisha wenyewe kuvaa hii kwa sababu unaweza kuta mtu wa sabiki wa Simba lakini akinunua gari plate number ya njano. Nikaona basi na mimi hata nikivaa isuka ni sawa sawa tu.
Masai bwana, nikushukuru sana.
Ashenaleng. Haya.